MWANAMKE, nisikilize kwa makini. Wanaume wanatembea na wanawake kwa sababu mbili: ngono na mapenzi. Lakini mara nyingi wanaume hawaoi kwa ajili ya ngono au kwa ajili ya mapenzi. Huoa kwa sababu ya kupata utulivu wa mwanamke. Mwanaume anaweza kukupenda na asikuoe. Mwanaume anaweza kufanya mapenzi na wewe kwa miaka mingi bila kukuoa. Lakini mara akipata mwanamke anayeleta amani na utulivu katika maisha yake, anamuoa haraka. Wanaume ni wenye maono wanapofikiria ndoa. Hawafikirii mavazi ya harusi na bi harusi. Wanawaza tofauti na chochote ambacho mwanamke anawaza siku ya harusi itakuwaje. Kwamba siku ya harusi nitavaa vipi? Ukumbi upi? Utapambwa rangi gani? Wanaume wanachofikiri kuwa mwanamke huyu anaweza kunitunzia nyumba na kukaa na familia bila kuleta matatizo, au ataanza kuchepuka. Wanawake wao hawafikirii maisha ya mbele. Ya anachojua ni kutimiza majukumu yake. Anajua kinachofuata ni kubeba mimba na kuzaliana basi. Unampa biashara anakuandalia chakula. Unampa pesa anakupa amani. Unampa mbegu anakupa watoto. Baada ya muda kidogo ugomvi unaanza. Inageuka ndoto mbaya na wanaume wengi wanaijua. Ndiyo maana mwanaume anaweza kukaa kwenye uchumba na mwanamke miaka mingi akakutana na mwingine ndani ya mwezi mmoja kisha akaoa. Wanaume hawahitaji vitu vingi kutoka kwa mwanamke, wanataka utulivu wa mwanamke. Umenielewa binti yangu au nirudie tena?